Sasa mtoto akifukuzwa kwa hii bunge, simu ya kwanza Babu Owino. Mtu akifungiwa nyumba kwa hii bunge, simu ya kwanza Babu Owino. Bibi ya mtu akizaa, simu ya kwanza Babu Owino.
Wewe bwana Ken ameongea, mmenyamaza.
Uongo ya mama yako.
Wewe Nuru, acha hiyo nini.
Mr. Speaker, tabia mbaya, mtu akiongea, mwingine akiongea wanawajibu.
Wewe order, order, order. Sawa, sio. Order, order. Tulia, tulia. Tulia. Ken na nani na Deno wameongea hapa, hamjaongea kitu yote. Acha Nuru na Ken amesema hapa. Acha mtu auze mtu wake. Usiingilie mtu akiuza mtu wake. Nyamazeni hapa hivi.
Mr. Speaker, sisi hatujakataa Mama Kagure ako na foundation na pia Babu Owino ameachieve, ndiye amekuwa mbunge 10 years, amelelewa kwa familia ya umaskini, yeye pia anajaribu. Agnes Kagure amezaliwa pia kwa familia ya umaskini, but angalia alikutana na nani before akuwe mahali haka hapa. Agnes Kagure alikuwa PA wa George Saitoti for long, pesa ilikuwa inaingia. Mr. Speaker, tukianza kuuza manifesto ya watu, Agnes Kagure tunamhesabia mazuri yake, Babu Owino tunamhesabia pia mazuri yake. Tusikuja hapa kupima watu bangi kwa sababu Agnes Kagure amekupea t-shirt, umekuwa billboard unatembea naye. Wakati shida inapatikana kwa hii bunge, nani anasimamanga hapa? Kwa hiyo game, sababu alituma pesa yake. Tulikuwa hapa na mchango ya hiyo timu. Babu si alikuja hapa akatoa 60,000. Mbona hii hamjahesabu? Tuache upumbavu na hii akili ya wana hiyo. Na akili ni nywele. Kama una nywele ubandikwe nywele kwa kichwa. Mr. Speaker, mimi Mama Agnes Kagure nimekaa na yeye namjua. Pia Babu Owino nimekaa na yeye namjua. Hawa watu wote ni wana Nairobi. Watajifungia kwa rumu siku ingine election ikifika. Waelewane huko. Mwingine akuwe candidate ya mwingine, mwingine akuwe governor. Sisi hatutaki ubabe ya Nairobi. Tunataka ni nani anakuja kuongoza wana Nairobi, ang'arishe Nairobi. Babu Owino ako na skills ya kutosha, ako na akili. Na tukianza kuhesabu mambo ya Babu Owino, Mr. Speaker, hata wewe unajua kuna watu Babu Owino amepea hapa kazi wenyewe wakashindwa. Saa hii ndio wanalaumu Babu Owino. Babu Owino ni mbunge wa hapa na amejaribu pati yake kusaidia hii bunge. Tukuwe na shukurani na tukuwe na asante. Mbona watu wa vijana wetu wakishikwa mpigiange Kagure, mnapigia babu ya simu na babu anashughulika on the spot, vijana wako nje. My friend, ndugu zangu, mimi nawaambia, na jana nilisema hapa, saa hii babu anachukiwa kwa sababu anapinga kusupport hii government. Hiyo tu ndio shida Babu Owino ako nayo. Lakini babu ile asubuhi, Mr. Speaker, babu ataamuka aseme two term. Hao watu wote wanampinga watasema babu ni msafa kama pamba. Tunawajua. Na wewe Babu Owino uko nje kwa sababu ya wananchi, au uko nje kwa sababu ya mtu individual. Na 2027 watu hawachagui mtu kwa sababu ya chama.
Hapo sasa umebonga.
Hatuchagui mtu kwa sababu ya chama. Umefanya nini wakati wananchi walikuwa wanaumia? Utaleta mabadiliko gani? Mambo ya political party tunaenda kuweka kando 2027. Baba, tukikuja na independent utakuwa governor ya Nairobi. Hii mambo ya kwanza kudanganya watu, ukiuliza mtu Mr. Speaker, kwa nini hautaki babu? Ati hakuna mjaulio brown. Hiyo ni akili gani ya umama hiyo ya utoto? Mama ya Babu Owino alikuwa na responsibility ya kuogesha Babu Owino mara 10 kwa wiki, mara 10 kwa siku. Wewe mama yako alikuosha mara moja kwa mwezi, utakuwaje mweupe? Surely unatarajia kuwa mweupe na umeogesha kwa wiki mara moja?
Babu Owino is wise man. Babu Owino amekufa pia na baba. Tangu aingie hapa Embakasi hajawahi saliti baba. Wakati wa Uhuru alituzi Uhuru akawekwa ndani. Wakati maandamano hakuna constituency ilikuwa inachacha maandamano kama hiyo Embakasi. Maskari walikuwa wanajaa kwa hii kiwanja kama siaka. Babu Owino akitoka Mombasa Kiladi Airport ndani. Nikisema Rais Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi personal, mimi niko na ambition zangu na pia mwingine ako na zake. Kuna mwingine anataka aongee ajulikane, ameongea Jacaranda. Mimi nataka niongee siku moja, Mr. Speaker, nikuwe kwa assembly ya Kakamega, nikuwe product ya hii bunge ya kwamba mtu wetu alienda kwa ballot akaanguka akapewa nominated MCA. Ni lazima liwe na liwale, Mr. Speaker. Ile Kholera ward siendi kuwa namba 2 pale, naenda kupiga mtu ngumi, takuwa MCA kwa hiyo nini. Hapo mheshimiwa. Huyu ameleta mada mzuri, nikiguzia tu kidogo nitoke. Mada ameleta, je, hao wanasiasa hizi vyama wakati zinakaa Karen, Runda, Lavington zina discuss venye watapeana certificate nominated. Sisi kama watu wa bunge vijana, ambayo vijana wengine wakapa wa one term kama mimi, kuna wa two term. Je, wewe watu wa two term wakikaa mahali wanakuita pia ukuwe kwa hiyo meza, ama unapiga tu hapa kelele na unakauka mdomo na watu wanagawana nyama huko? Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi table yoyote watakaa ikuwe wapi, lazima nikae kwa hiyo table, niseme yangu iko wapi. Nikianguka mtanipea nomination. Vyama ni mingi. Mimi nakasirikanga Mr. Speaker, mandugu zangu wengine wakikuja hapa wakisema ati bila ODM huwezi pita, bila ODM huwezi mahali popote. Mheshimiwa PK Salasya ilikuwa asimame na ODM akanyang'anywa. Ni mbunge ama si mbunge? Si ni mbunge? Wananchi wakishaamua ni Nuru Okanga, hata nikuje na chama imeandikwa Induku si hapo juu, ama nikuje na chama imeandikwa ng'ombe, na wananchi wameamua hiyo ng'ombe atapigia ng'ombe ingie kwa assembly, na hiyo ndio kura inakuja. I raise my case, Mr. Speaker.
Kwanza Gakuya amesema atafanya ni kuhakikisha kuwa ya kwamba investor amekuja kuhakikisha kuwa ya kwamba kampuni zinaajiri vijana kazi, sio PR ya huyu Sakaja anakuja kupigia hapa PR.
Gakuya ama Spika, niko na ni Gakuya ama Kaguya?
Mimi ninataka kuambia Gakuya, mtu asikutishe bazuu kuja ukuwe gavana wa Nairobi.
Spika, swali.
Ati wanasema ati Gakuya ni Mkikuyu, saa hawezi kuwa gavana wa Nairobi. Kwanza ndio lete baba yako ndiye akuwe gavana.
Umesema huyo mtu anaitwa nani?
Mtu ambaye atakuwa gavana ni Bazuu Gakuya for governor 2027.
We
Swali gani? Amemaliza.
Swali gani uko nayo wewe?
Ah, umemaliza, umemaliza. Wewe.
Nataka kuambia wana Nairobi,
Wewe. Oda, oda, oda.
namalizia, wana Nairobi, tumejaribu vijana hawafanyi maendeleo. Sakaja ni kijana, ni mwizi hatari. Mimi nataka kuambia Babu Owino, tafadhali rudi MP, utakuwa gavana 2040. Lakini Gakuya, wewe ndio gavana wa Nairobi, na kama utaki Bazuu akuwe gavana, enda utafute baba yako akuwe gavana.
Ngumu.
Asante.
Wewe nani?